Saa ngapi?
Hiyo sauti kuna mzimu wako nyuma huko ama ni sauti yako?
God have mercy upon us.
Yaani watu wengine bwana wanaulizwa hivi, wao wanajibu hivi. Jibu swali, hii treni huwa inaondoka saa ngapi?
Ah, kumbe ni sauti yake bwana. Yaani ukimwangalia hilo jimwili lake na hiyo sauti yake, yani ya kumtoa nyoka pangoni.
God have mercy upon us.
Samahani, unaweza kurudia tena? Ulikuwa unaniulizaje?
Unasema sauti yangu inamtoa nyoka pangoni? Kudadeki, hivi unanijua vizuri wewe? Oya, usijione na hiyo midevu yako ukajiona wewe ndo wewe. Mimi ni mtu mbadi, mimi ni mtu mbaya, nitakufanya kitu kibaya sana. Mimi mtaa mzima huu wananijua. Kwa hiyo ukiwa unaongea na mimi, tuliza ndonga, tuliza mbichwa huo, sawa eh?
Kwa kweli unajua kuchamba. Ye, unajua kuchamba. Nikajua cherehani ipo kwenye kazi yake. Kocha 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 kocha. Sikulazimishwa kwenye jibu. Kocha kocha kocha. Ye. Sasa hii treni huwa inaondoka saa 8 na hivi sasa ndo kwanza saa 6, bado masaa mawili mbele. Je, unataka kuondoka na hii treni?
Baada ya kuzunguka muda mrefu ndio unaingia kwenye pointi. Wabongo bwana, na ndio maana siku zote mnakuwaga nyuma kimaendeleo. Ndiyo mimi nataka kuondoka na hii treni.
Ah, sawa. Kama unataka kuondoka na hii treni, mimi nina ombi moja. Naomba nikae karibu na wewe, nicheke mpaka ninapofika.
Kuna nafsi inaniambia Kisauti usongee, Kisauti usiongee. Wewe nyamaza tu, kwa sababu nitakupa maneno ya chooni. Si unakijua choo mzee? Choo hakina adabu, kila mtu kinamchungulia, sio mzee, sio mtoto, sio kijana, kila mtu namchungulia, sio mwanamke, sio mwanaume. Sasa nisije nikakupa maneno ya chooni ukashindwa jinsi ya kupanda hata hii treni. Naomba unikome.
Mama, kumbe kuna maneno ya chooni tena. Do, yaani wewe bora usiongee tu.
God have mercy upon us.
Jamani, simu inaita, simu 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 inaita. Ao ao, wanapiga simu.
Kisauti, unanisikia?
Na kusikia Cheusi Mang'ala mixa usiku, maana sio kwa weusi huo.
Kwa hiyo Kisauti, hayo maneno yote ni ya kwangu. Mixa usiku, mimi Cheusi Mang'ala. Ah, unazingua bwana. Mimi ni mdau wako mkubwa, shabiki yako.
Nakutania bwana, umepiga simu unataka nini?
Unafikiri basi nina jipya? Nimepiga simu, nataka kujua kuhusu habari mpya ya leo. Kuna umbea gani?
Yaani hapa mambo mapya huwa hayakosekani. Mweusi, sasa naomba unisikilize kwa makini, nikupe udaku wa jana jirani yako. Umeelewa kodi? Umeelewa kodi? Ehe, jana luku imemkatikia bwana. Jana luku imemkatikia, TANESCO akachukua umeme wao bwana. E bwana, si ndo akawasha mshumaa? Mimi namchungulia dirishani, amewasha mshumaa.
Ehe, na bado yani atawasha mpaka mchanga mwaka huu.
God have mercy upon us.
Yani luku tu bado, yani Kisauti wewe safi.
Nilikuwa najiuliza, huyu jamaa sauti yake ipo hivi, anaombea ombea kweli? Ah, hey, hey. Watu wanapiga simu kuchukua update za leo, kuchukua udaku. Ah, we mwanangu, we mbea, wewe ni mbea.
Wewe mzee, wewe tusifuatiliane. Umeniona leo, nimekuona leo, haujui maisha yangu halisia ni upi. Kwa hiyo fuata maisha yako, usinifuate mimi, sawa eh? Na ndio maana nikakwambia mimi mtaa mzima huu wananijua, sawa eh?
Wanakujua kwa umbea umbea wako huo.
Nafsi inaniambia Kisauti usongee, ila safari hii naongea. Nafsi, safari hii naongea. We mzee, naona umenitafuta vya kutosha, sasa umenipata. Sasa kwa hiyo sikilizia vidonge vyako hivyo. Hivi we mzee, hauwezi kufanya maisha yako? Hauwezi kufanya maisha yako? Yaani wewe umeniona leo tayari shobo mdundo, unanitaka? Nakuuliza, unanitaka? Midevu hiyo kama stiliwaya. Mwanaume gani wewe? Ukiongea kidogo unacheka, ukiongea kidogo unacheka. Sasa wewe ni mwanaume ama mshangingi? Wewe ni mwanaume ama mshangingi? Sasa nakwambiaje, ukiendelea kunifukunya zaidi nitakufumula kwa maneno. Hapa utaondoka tu. Hapa nitakupeperusha kwa maneno.
Kisauti kwanza Mbeya, pili nafiki. Kisauti, Kisauti, Gadaf, Gadaf. Sauti yake na mwili tofauti. Kisauti. Utacheka na visa vya Kisauti.
Jamani, sim inaita nyingine hiyo. Sim inaita. Hey, watu wanataka udaku.
Alo Kisauti, kuna habari gani leo?
Yaani katika siku ungekosa uondo. Usingenipigia leo simu, basi leo ungekosa uondo.
God have mercy upon us.
Afande Mabuti, leo ungekosa uondo.
Ningekosa uondo? Sasa unaniacha na hamu. Hivi kwa nini usingeingia kwenye pointi moja kwa moja?
God have mercy upon us.
Ningekosa uondo. Uondo gani huo Kisauti?
Mimi huwa nikisema kitu sikupeshagi kabisa. Nimekwambia kuwa leo usingenipigia simu ungekosa uondo kwa sababu moja tu, kwa sababu leo mke wako anatafunwa na bosi wake.
We Kisauti wewe, unamaanisha unachokisema au? Nakuuliza, unamaanisha unachokisema?
Tulizana mtoto mdogo, na ndio maana nikakwambia usingenipigia leo ungekosa uondo.
God have mercy upon us.
Nini sasa? Nini nakuuliza afande Mabuti? Mimi namaanisha huwa nikisemaga kitu sikopeshagi kabisa, na kama ukidharau hiyo ni juu yako. Mimi umbea nishafikisha hivyo. Aya bwana afande Mabuti, mimi nakata zangu simu.
Kisauti, usikate hiyo simu. Naomba nikuulize swali. Toka umeanza kunipa umbea mimi, nishawahi kukulipa Kisauti?
Haujawahi kunilipa afande Mabuti.
God have mercy upon us.
Sasa safari hii Kisauti nakulipa. Kama utanichukua mimi na ukanipeleka mpaka huko unapowaonaga, nakwambiaje, nitakulipa leo Kisauti. Naomba unisaidie kwa kweli.
Yaani hapa lazima tuongee bei kabisa. Unanipa shingapi kama nitakupeleka mpaka huko?
Nitakupa 15,000 Kisauti. Naomba unipeleke.
God have mercy upon us.
We, hapo 15,000 ndogo. Ongeza 15 nyingine iwe 30,000 na kupeleka mpaka huko mke wako anapovunjwa. Anapovunjwa.
Do, yani nimekaa hapa muda wote na kusikiliza tu. We si mwanaume wewe. Achana na hizo habari za umbea umbea. Tafuta kazi zingine za kufanya Kisauti.
Wewe mzee, nimekupa vidonge vyako sio muda mrefu. Vipi? Umenisahau eh? Unanitaka tena eh? Nirudie lile trailer eh? Nikupe movie kamili eh? Shauri yako.
Yaani mimi naongea na yeye na yeye anaanza mazungumzo na watu wengine. We Kisauti wewe, mimi nitakupa hiyo 30,000. Naomba tuondoke na kukuta hapo.
Oya, acha maneno, acha maneno. Changamka, changamka.
God have mercy upon us.
Treni inaondoka saa 8 na muda ushakatika mwanangu. Twende ukamwone mkeo anapovunjwa huku.
Sauti Kwanza Mbeya, pili Nafiki.
Yaani hii haijakaa sawa kabisa, na Kisauti huwa akopeshi kweli. Siwezi kudharau kwa hili, lazima nikahakikishe mwenyewe.
Kisauti, Kisauti, Gadaf, Gadaf. Sauti yake na mwili tofauti, Kisauti. Utacheka na visa vya Kisauti.
Nimefika Kisauti, naona treni nayo inataka kuondoka. Hebu tuondoke haraka sana huko. Treni hiyo inaondoka, ngoja na mimi nikapande.
Kisauti, mbea wa mtaa, maneno ya huku anayapeleka huku, ya huku anapeleka huku.
Kisauti, una uhakika? Kwa sababu mimi nilijua ni gesti au wameenda nyumbani kwao kwa huyo bosi wake, lakini hapa ni moja kwa moja kazini kwa mke wangu. Una uhakika unachokihisi ama?
Afande Mabuti, mimi umbea ndiyo kazi yangu, si umenielewa?
God have mercy upon us.
Mimi lazima uniamini, alafu si usogee karibu hapo usikize hizo sauti ambazo nazisikia mimi. Sogea karibu katika huo mlango.
A
A
E
E
I.
E.
Mama we, fumula fumula! Yani Kisauti, hii sauti kabisa ni ya mke wangu.
A A E
Hii sauti kabisa ni ya mke wangu. Nakwambiaje Kisauti, naingia humu ndani, napita na huu mlango.
E.
Yani Kisauti, ngoja niingie humu ndani nikamshikisha adabu.
Afande Mabuti, acha maneno, ingia humu ndani sasa.
Yani nikiingia humu ndani nitampiga, nitamfumula. Yani Kisauti, mbona unanicheka eh? Mimi nipo kwenye matatizo na mke wangu, wewe unaanza kunicheka kweli Kisauti?
Kisauti, mbea wa mtaa.
Nimekuja kugundua kuwa wewe ni muoga, na ndiyo maana muda wote naingia
Kisauti, mbea wa mtaa.
God have mercy upon us.
naingia naingia, wewe umesimama tu mlangoni, uingii hauingii. Wewe ni muoga Afande Mabuti, wewe ni muoga.
Kumbe mimi ni muoga? Hapana, sio kwamba nashinda kuingia humu ndani, lakini kuna nyimbo ile ya Feruzi ile inayoimbwa unafikiri nashinda kuingia kizembezembe au mimi ni muoga?
Ah, Afande Mabuti, hebu ingia.
Jamani, fumula fumula fumula! Hey, mizuka imepanda, mizuka imepanda, mizuka! Kudadadeki sasa, ngoja niingie. Nakwambiaje Kisauti? Haya, ngoja niingie sasa nikakuoneshe mambo yale ya Bruce Lee na Jackie Chan yanavyokuwa. Utasikilizia mipigo humo ndani.
God have mercy upon us.
Kwa kweli una kichwa kilaini sana wewe, unaelewa mapema sana, na kama utaendelea hivi ndani ya mwezi mmoja utakuwa tayari ushaanza kujua kusoma na utakuwa tayari ushajua kusoma.
God have mercy upon us.
Sasa kwa nini usitafute mwalimu mwingine wa kukufundisha huko nyumbani? Mambo ya kusoma tena wakati mimi niko hapa nje na Kisauti, nasikia kabisa kuna sauti za kiufumulaji humu ndani, kuna sauti za kimahaba, lakini naingia hapa wanajifanya wanazungumzia kusoma.
God have mercy upon us.
Kusoma gani? We mzee jenga moyo, kusoma nini? Halo, Afande Mabuti, nakuona umefika. Mbona leo sina taarifa yako kuwa wewe utafika hapa eh? Na wala huyu mkeo hakuniambia kuwa wewe utafika hapa, au mlipangana huko huko nyumbani?
Labda kuchelewa kwangu, aliponiona mimi nimechelewa akaamua kunifata.
God have mercy upon us.
Mnataka kunichezea, si ndio? Wakati niko hapa nje nasikia kabisa sauti za kimahaba, sauti za kiufumulaji zinatoka humu ndani.
God have mercy upon us.
Sasa nakuja hapa mnaniambia sijui nini kimekwenda kikarudi kikanasa.
Yaani mme wangu, bora ulipofika, kwa sababu kuna makubwa hapa umeyakuta. Msikilize mzee Jengamoyo hata yakwambia.
Kuna nini? Au michezo hapa?
God have mercy upon us.
Ni kweli kabisa asemayo mkeo. Huyu bwana kwanza alikuwa sijui kuwa huyu kwamba hajui kusoma. Jana hapo kuna matapeli. Si unajua hapa Dar es Salaam tena matapeli hayakosekani. Yakaja hapa wakamwambia huyu mama, wakamchunguza wakajua kabisa huyu hajui kusoma, wakampa mkataba. Eti sisi tushalipa, kwa hiyo sahini tu tupate vyakula. Huyu hajui, ina maana wakapata vyakula vingi, vingi zaidi ya 500,000. Kwa hiyo huyu jamaa akatia hasara hii kampuni yetu, hii kefu yetu hapa.
God have mercy upon us.
Umeona? Lakini mwisho wa siku nikakuja kugundua kabisa huyu ni mfanyakazi bora, anapiga kazi sana. Kwa hiyo kawa anapiga kazi sana, haitajiki kufukuzwa kazi. Nikamwambia tafuta mwalimu wa kukufundisha. Sasa yeye anasema mimi mwalimu wa kunifundisha nitampatia wapi wakati muda wote niko hapa kazini?
Kwa hiyo jana nimesahini mkataba wa 500,000, lakini kwa matapeli, ina maana sijaingiza pesa yoyote. Na jana hiyo hiyo ndio nilipandishwa cheo kwa mimi ni mfanyakazi mkubwa, na jana hiyo hiyo nimeingiza shoti. Ina maana hapa ni subra tu kwa huyo bosi wangu, apate pongezi kwa kweli.
Yaani huyo Kisauti huyu nikitoka humu ndani atanikoma nakwambia.
God have mercy upon us.
Kuhusu kusoma kwa mke wangu najua kabisa kuwa huyo ni 0 plus 0. Hakuwahi kwenda shule huyo, Na ndiyo maana labda ametia shoti. Na kama unasema kabisa hajui kusoma na ametia shoti, na uhakika 100% kuwa huyo ametia shoti kweli, kwa sababu hajui kusoma. Hiyo A anakuandikia U. Sasa nani huyu aliyenye alikuwa anamaanisha nini kuniambia kuwa hapo kulikuwa kuna nini? Kwa nini kwanza kulikuwa na sauti ya kimahaba? Ndiyo mlikuwa mnasomeshana tuseme, lakini nasikia kuna
God have mercy upon us.
Kwa nini zile sauti za kimahaba zilikuwa zinatokea humu ndani? Mlikuwa mnasoma au mnanizingua?
Kisauti
Afande Mabuti bwana, hizo sauti za kimahaba zitokee wapi humu ndani kwangu? Humu kwani ni guest? Kwani humu ni guest? Afande Mabuti, mimi nakwambia tu, Mimi ni mzee ambaye najiheshimu. Cha kwanza kabisa, siwezi kufanya ujinga huo na mkeo wakati najua kuwa huyu ni mfanyakazi wangu. Kwa hiyo hizo sauti za kimahaba ambazo nazungumzia hapo hazipo. Hazipo. Humo ndani hakuna.
Jamani, sauti za kimahaba tena mme wangu.
Ndiyo, nasikia kabisa sauti za kiufumulaji, sauti za kiumalaya umalaya zinatokea humu ndani.
God have mercy upon us.
Nasikia kabisa. Oh my, oh my. Afande Mabuti, sasa unataka kunichekesha nivunjike mbavu zangu zote. Sasa wewe hujui maana ya my business. Kiufupi chake itakuwaje? My, oh my business, biashara yangu. Afande Mabuti, unataka kunivunjia heshima mzee kama mimi.
Kumbe mme wangu haujasoma, haujui maana ya kifupi my business, haujui ufupishaji wake utakuwaje. Oh my.
My business, my business, oh my, my business, oh my, oh my.
Kisauti mbea wa mtaa, maneno ya ukuu anayapeleka huku, ya huku anapeleka huku.
Ni kweli, ni kweli kabisa. My business unaweza kukatisha kiufupi my ili iwe tamu, oh my. Sasa ile sauti ya kimahaba, lakini tufanye imeisha, tufanye imeisha. Kwa kweli mimi ni mjinga, ni mpumbavu. Ngoja mimi nitoke, mke wangu, muda umeisha huu wa kufanya kazi. Haya, tuondoke na kusubiri hapo nje.
Kisauti mbea wa mtaa.
Najua unatoka humu ndani, lakini ushadanganywa, umedanganywa.
God have mercy upon us.
Kwanza ni kuhonye tu habari ya kuniletea mimi humbea feki.
Haujafanya uchunguzi wa design yoyote kuanzia leo, usinipe kwa sababu nimekuta mke wangu ametia shoti ya 500,000 hivi, ningeambiwa mimi nilipe kwa hali ya mwezi wa kwanza na mwezi wa pili huu mpaka hii Ramadhani hii, unafikiri ingekuwaje?
God have mercy upon us.
Nayo kulipa 500,000 mimi? Lakini bosi wake ni mzungu, hakutaka hayo mambo mengi, hakutaka. Sasa wewe umbea umbea wako huo, ushindwe.
Ah, sawa. Ina maana wewe umeridhika na maneno ambayo wamekwambia umo ndani, si ndio?
Kisauti Mbea wa mtaa.
Sijui.
Subiri umpate mtoto anayeitwa Sijui na jina lake umuite Sijui.
God have mercy upon us.
Mama, mama,
Utacheka na visa vya Kisauti.
nini kile?
Kisauti
Nini kimetokea?
Mbea wa mtaa.
Sijawahi kulamba makofi toka nimeanza kujitegemea mwenyewe kwenye maisha yangu. Leo huyu afande Mabuti kanilamba makofi mchana kweupe.
Kisauti Mbea wa mtaa.
Yi, fumula, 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 fumula. Haiwezekani! Lazima nifanye kitu nitakase jina langu. Jina langu nimelitengeneza muda mrefu. Haiwezekani, maana sina uhakika kama hakuna wambea wanaonichukua video, na kwa umaarufu wangu huu itakuwaje sijui.
Kisauti Mbea wa mtaa. Kisauti kwanza Mbeya, pili nafiki.
Mzee Jangamoyo, tumefanikiwa kuwachezea michezo Kisauti na huyo mme wangu. Una mipango wewe, kwa sababu tungekutwa.
God have mercy upon us.
Ni kweli kabisa usemayo, tusingefanya hivyo, unafikiri mapenzi yetu leo yangekuwa wapi eh? Na ndiyo maana nikatumia maujanja, maakili yangu mabandia kama AI fulani, si umeona? Ameamini. Ananishangaza anavyoniambia ho, kuna sauti za kiufumulaji, lakini uhakika hana msimamo mumeo tayari hivyo ndio kishamlamba hivyo. Na mimi huu mchezo nishaupenda.
God have mercy upon us.
Lakini Mrs. Mabuti, nataka nikupe maua yako, nataka nikumwagie masifa. Unajua miguno wewe, yaani mtu akiwa huko nje akipita lazima atajua kabisa humu ndani kuna ufumulaji unaendelea, lazima atajua kuna ufumulaji unaendelea. Kwa kweli we ni moto fire.
Jamani, unanikosha mimi, unazidi unanivutia.
Wewe kijana umekuja hapo na umesimama, wala hausemi shida yako ni nini. Shida yako?
Mama, nimepigwa mkofi mimi,
God have mercy upon us.
nimepigwa mkofi, taya yote imevunjika hii. Mama,
Alo, sijakuelewa hata moja. Hiyo sauti yako kama kinanda ama ndege yule twi twi twi, sielewi hiyo sauti yako.
God have mercy upon us.
Alafu umesema umepigwa kofi eh? Na nani?
Sasa umegusa sehemu mbaya, umegusa sehemu mbaya. Hivi haujaona yote ya kuzungumzia, hata kuniuliza kuhusu ugonjwa wangu. Wewe umeiona sauti yangu tu, eti mimi sauti yangu inafanana na ndege, na umetoa mfano kabisa swi swi swi.
God have mercy upon us.
Sasa naomba nikukopeshe maneno, utarudishia ukipenda, sawa eh?
We kijana, kaza kaza sauti hiyo. Mimi ni mzee, sielewi unachokisema, unaninong'oneza. Mimi masikio yangu yenyewe yashaniaga haya, sauti yenyewe hiyo sielewi, na wewe mwenyewe sielewi. Vitendo naviona kabisa, unatumia nguvu. Vitendo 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 lakini sauti hiyo ya mtoto. We kijana, kaza.
Hivi we mzee, unanijua vizuri mimi. Mi mdomo wangu moto, na kuonea huruma, bado unaendelea kunifokonyoa tu.
God have mercy upon us.
Haya.
Nilikuwa najiuliza hii sauti ni ya nani?
Mbona inafanana na Kisauti yule mbea mbea anayepokea simu huko? Kumbe ndio yeye mwenyewe. We Kisauti wewe. We Kisauti.
Umepigwa mkofi wa shavu, umevimba, Umefumaniwa wewe, malaya.
God have mercy upon us.
Ndio maana hata hiyo sauti yako yenyewe kama ya mtoto. Ngoja basi nikakuchukulie dawa, ningoje hapo.
Hivi huyu dokta ananitafuta nini mimi? Eti mimi nifumaniwe? Kisauti mimi wa kufumaniwa kweli? Alo, muda mwingine ukiwa ustaarabu watu hawakuelewi. Ngoja sasa.
Yaani wewe unanikosha sana. Napenda unavyoongea. Yaani hicho kisauti chako tu. Ai, ai. Yaani naona leo nishakuchukiza mapema, hautaki hata kuongea. Lakini usijali, nizoee tu mimi. Ila siku ile ile katika treni pale ulikuwa wewe na Afande Mabuti. Na wewe ndiyo uliyezungumza ukamwambia Afande Mabuti unampeleka alipokuwa anachitiwa. Je, ulipoenda huko nini kiliendelea kwa mkewe na Afande Mabuti na bosi wake? Sasa Kisauti, unaponyamaza kimya unamaanisha nini? Wakati mimi na wewe tushapiga mastori mengi mpaka tukakosana. Sasa leo iweje mimi na wewe na kuongelesha na kusalimia hapa, wewe unanyamaza mimi kimya? Kwa nini? Sawa bwana, mimi ninaenda zangu. Mimi sina mwenye shobo. Shobo dundo. Hii imenichoma hii. Hii imeniuma. Kisauti. Sawa. Maisha haya.
Wewe mwenye sauti ya ndege, njoo uchukue dawa zako hapa, kwa sababu usije ukatulia mikosi.
God have mercy upon us.
Hii imenichoma. Na utalipa Kisauti. Haiwezekani mimi nionekane na shobo. Black Wizard, mimi nina shobo. Ngoja. Ina maana mimi na ustaa wangu wote huu wa kuimba mziki leo nionekane namshobokea Kisauti mbea mbea, alafu kanichunia. Ngoja tu.
Mimi nikwambie tu, kunipata wewe ni ngumu. Hata kama ukinipata, baba yangu anataka wasanii wanaoimba. Sasa wewe unajua kuimba wewe? Unajua kuimba na kuuliza?
Ina maana baba yako wewe anataka wasanii tu, wako wasanii tu, lakini sisi ambao hatujui kuimba hatuhitajiki kukuoa, si ndio?
Ndio maana yake hiyo. Mimi baba yangu amenilea mwenyewe, amna mama mpaka sasa hivi. Kwa hiyo anachokisema yeye na mimi ndo ninakitaka. Kwa hiyo kama unanitaka mimi, imba hapa nikusikilize. Kama utaimba vizuri, naenda kumwambia baba.
Mimi mbona najua kuimba? Naomba unisikilize kwa makini na kuimbia sasa hivi hapa. Tuna seti sauti kidogo.
God have mercy upon us.
Aya, anza kuimba. 1, 2, 3.
Ukipita shortcut na enjoy, ukipita katikati na enjoy, ukipiga story ndefu na enjoy, na enjoy, na enjoy. Ukipita katikati na enjoy, ukipita shortcut na enjoy, ukipiga story ndefu na enjoy, na enjoy, na enjoy. Yani forever tumenasiana, kama ndarub basi mimi ndiyo nyama. Yani nampenda kwangu mimi wa maana, anafata yeye, yani akitoka mama, minachotaka ajue nampenda, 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 mimi nampenda, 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 nampenda.
Mama, wewe unajua kuimba?
God have mercy upon us.
Baba yangu akisikia unavyoimba lazima unioe mimi. Ashapata mkwe hivyo.
Amerudi analia e.
God have mercy upon us.
Anarudi analia we. Toba huluma wewe jamani, huluma fumula fumula huluma, ai mama we huluma. Ah, huyo anaitwa Christian Bella. Tili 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 ti.
God have mercy upon us.
Huluma anatia huluma.
Yaani jana nimeharibu kila kitu. Jana simu zinaita, naimba simu simu zinaita. Leo hakuna hata mmoja. Hata yule anaipiga kwa bahati mbaya, labda nimekosea namba. Ila jana walikuwa wanaulizia udaku. Nimeharibu, kila mtu kanitenga mimi.
Kisauti amefata nini huku?
God have mercy upon
Da, afadhali nimemuona Black yule, walao tutapiga walao story. Oya, we mzee Black, mambo vipi?
Abu, abu, abu,
Oya we Black, toka lini ukawa bubu bwana? Acha kunizingua bwana, unanizingua ujue. Hebu ongea.
abu, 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 abu. Ah, yaani mara 10 nilipokukuta hapa, maana habari zako zimeenea mtaa mzima huu.
Unasema habari zangu zimeenea mtaa mzima? Habari gani hizo?
Umbea huo umekutokea puani. We mwenyewe umeenda umejificha mtaani kule, hauonekani, lakini kila mtu taarifa yako anayo.
God have mercy upon us.
Umelambwa makofi na afande Mabuti. Uongo?
We, usiniambie.
God have mercy upon us.
Ina maana mtaa mzima huu wanajua kwamba Kisauti amelambwa makofi na afande Mabuti. Kweli?
Ah, kumbe una habari eh? Habari ndo hiyo. Yaani hapa mwenyewe nakustiri tu kwa sababu ulikuwa mwanangu. Lakini
Wewe mweusi, sasa mbona unaondoka?
Kisauti
Njoo umalizie kunipa hiyo habari.
kwanza mbele ya Kisauti, Kisauti, gadaf
Toka bwana. Kwani mimi nakulazimisha? Mtu mwenyewe mweusi ukichanganywa na super black haujui hata kuitofautisha.
yake na mwili tofauti.
Ah, kumbe umelamba makofi na afande Mabuti eh? Na ndiyo maana siku ile nakuuliza, oya wewe Kisauti wewe, kimya. Kisauti una nini? Mbona hauongei? Kimya. Kumbe afande Mabuti kashamfundisha mtu adabu huko.
Wewe si ulikuwa bubu wewe? Nakwambiaje? Wewe si ulikuwa bubu sio muda mrefu? Nini sasa? Kipi ambacho kinakuchekesha wakati wewe ni bubu? Haujui kuongea. Wazee wengine bwana, wazee fyoko nyoko.
We Kisauti wewe, mbona unaondoka sasa? Njoo nikucheke.
Nenda kamcheke bibi yako.
God have mercy upon us.
Bibi yangu si ndo wewe? Ah, we bibi Kisauti, we bibi mzaa mama. Kameondoka. Mimi siku hili nakiuliza, Kisauti ulikuwa na wewe na afande Mabuti, nini kilitokea? Kimya. Bwana Kisauti, mbona hauongei? Kimya. Kumbwe kimelambwa makofi huko, kinaona aibu sasa kusema. Nilimwambia mimi Kisauti, tafuta kazi ya kufanya, sio umbea. Sasa hayo ndiyo malipo yake. We bibi mzaa mama we. Ah, jina limempendeza sana na ile sauti yake. Huyu ni bibi mzaa mama kweli.
Kisauti mbea wa mtaa.
Yaani kila sehemu ninapoenda habari ya Kisauti tu kalamba makofi. Nikienda kushoto Kisauti kalamba makofi. Yaani
we Bifeti, hivi unamjua Kisauti mwenyewe? Yule pale amelambwa makofi kwa umbea aliofanya yule.
God have mercy upon us.
Jamani, huu si mtaa wa 10 huu? Yaani mpaka huku unajulikana kwa mambo nilofanya mtaa wa 7 huko. Ah, jamani. Sasa nyie mmezidi. Nyie mnaniita mimi mbea, lakini nyie ndo wambea. Haiwezekani habari yangu mtaa wa kwanza, wa pili mpaka mtaa wa 10 huu. Sasa mimi niende wapi? Mimi natembea zangu tu. Wao wamekaa kwenye kituo cha basi pale umbea.
Yaani niliposikia mimi hilo jina la Kisauti linavyotamba katika mtaa wetu huu, basi nikajua ni kitu kidogodogo na kisauti chake eti Kisauti, lakini linajimwili hilo.
God have mercy upon us.
Yaani mtaa huu hakuna watu, ila kama ungekuwa na watu huu mtaa, basi Kisauti Kisauti kalamba makofi. Ah, huu umbea umenitokea puani mimi.
Yaani we mme wangu una madanga sio bure. Haiwezekani kazi ufanye, pesa upate na uhakika pesa unayo, lakini pesa zako kula kwetu sisi ni shida. Pesa yako unapeleka wapi kama sio kwa madanga?
We mwanamke wewe, we mwanamke wewe, toka lini mimi nikana madanga ya nje nikuache wewe mke wangu tena ambaye nimekuoa? Sasa ukiendelea kulazimisha kwa mimi na madanga, nitakwambia kabisa kwa mimi na madanga. Sina madanga.
Mama, umbea mpya uwa umejileta wenyewe. Sasa huu umbea utanirudishia jina langu, huu umbea utanifanya nisimame upya. Sasa ngoja nikausambaze umbea kwa mama Adija. Leo wanagombana kuhusu hela ya kula na mambo ya udangaji.
Baba yangu kipenzi, ninayekupenda kwa dhati, nimekuletea yule mkweo ambaye nilikwambia anajua kuimba sana. Huyu hapa, natumai utamkubali anioe.
Nitamkubali akuoe? Una maana gani?
God have mercy upon us.
Hapa kama hajui kuimba hapa, hamna muoaji hapa, hata kama akiwa na mipesa kiasi gani. Haya, weza Zaituni, toka hapa, niachie hiyo kazi na huyo kijana.
Kisamvu, usiniangushe, imba vizuri.
Aimbe vizuri, umalaya tu huo.
God have mercy upon us.
Yaani watoto wa siku hizi. We kijana, hebu njoo hapa. We ondoka, nimekwambia.
Hivi unasema ni nani alikuwa anagombana na mkewe?
Hawa majirani zako umalaya inawasumbua. Mama Adija na baba Adija, yani kila siku hivyo hivyo tu. Yani nasikia tu oh, mambo ya kudanga au achi hela ya kula. Umalaya unawasumbua hawa.
Ah, kama hao malaya unawasumbua, na wewe unasumbuliwa na nini?
God have mercy upon us.
Wewe umelamba makofi wewe na afande mabuti. Haujaacha umbea eh? Haujaacha umbea eh?
Mama, kumbe hadi mtaa wa 11 wote wanajua kwa mimi nililambwa makofi.
Kisauti.
Kwanza kabisa ningependa kuyafahamu majina yako. Unaitwa nani kijana?
Ah, mi baba naitwa Kisamvu, ni mtoto wa Blaki.
Kisamvu, usipoimba vizuri hapa, huyu binti mzuri, huyu Zaituni hauoi.
Sawa, lakini mimi ashaniambia Zaituni hilo sharti lako.
Yaani ni mara 10 alivyokuambia ukweli. Mtu anakuja hapa kuja kumuoa binti yangu, alafu mtu anaimba ama piano. Unaweza kusema anaimba nyimbo ya jandoni. Watoto wale wanaochezwa, wale watoto ambao wanakaa jandoni wanatailiwa, Ehe, sasa na wewe nakupa nafasi moja tu.
God have mercy upon us.
Hakuna nafasi ya kwanza wala nafasi ya pili wala ya tatu, nafasi moja tu. Na kama utaikosea hiyo nafasi moja, basi jua kabisa wewe hautaweza kumuoa Zaituni. Jua hilo, hautaweza kumuoa Zaituni. Haya, 1 2 3, start.
Mwenzako nakupenda, unikubalie, oh, mwenzako nakutaka, naomba unikubalie, oh,
Sitaki mimi nilie kwa ajili yako, nataka unienzi niwe wako. Wewe nyamaza shenzi. Haya, toka.
God have mercy upon us.
Nimekwambia toka.
Gadafmtaa, katuni za huzuni za kuchekesha za kufurahisha. Gadafmtaa.
Gadafmtaa, katuni za huzuni za kuchekesha za kufurahisha. Gadafmtaa.
Njoo tufurahie na uzo mkubwa, ila jina ndoana.